Ni Zubeidah Kananu Koome. Mimi ni mtangazaji na mhariri katika shirika la Standard Group. Vile vile mimi ni makamu wa rais katika baraza la wahariri nchini. Safari yangu katika wanahabari ilianza nilipokuwa katika shule ya msingi. Pale nilikuwa mwenyekiti wa Debates Club katika shule ya msingi ya Kaga Girls, Kaga Primary iliyoko katika kaunti ya Meru. Kisha nikajiunga na shule ya upili ya Ruiru Girls nikiwa katika kidato cha pili. Pale pia nikawa mwenyekiti wa Debates Club. Nilikuwa nikikusanya habari na kuwasomea kila siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni kitu ambacho nimekipenda tangu miaka yangu ya utotoni. Nikajiunga na chuo kikuu kisha nikajiunga na shirika la Standard Group mwaka 2007 mwezi Januari. Wakati ambapo taifa lilikuwa linapitia kipindi kigumu sana kufuatia yale machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kwa hivyo niliingia kwa deep end kabisa, nilijiunga na tasnia ya wanahabari wakati ambapo taifa lilikuwa likipitia mawimbi makali, lakini miaka 14 baadaye nashukuru Mungu nimeweza kutimiza mengi sana ambayo niliyaotea nilipokuwa mdogo. Nimewahoji marais, nimewahoji magavana, nimewahoji maseneta, viongozi wote nimewahoji katika taarifa ambazo naziandaa. Mimi ndiye nahusika na kutayarisha makala ya Jukwaa la KTN, Dira ya Wiki, Kioo cha Hoja, kwa sababu sana kile ambacho huwa kinanisukuma ni kupaza sauti ya mwananchi. Kwa hivyo ninapozungumza nawe wakati ambapo tunajadiliana katika mikutano hii ama vipindi hivi, nafurahia sana kwa sababu kiu yangu ni kutaka kuona kwamba yale ambayo unayapitia katika jamii yanapata suluhu. Na wengi wanauliza kama singekuwa mwanahabari ningekuwa nini? Nilivyokueleza kwamba tangu utotoni nimetaka kuwa mwanahabari. Lakini pia vile vile katika safari hii nilikuwa nikirekodi mziki na kuimba na kuigiza. Kwa hivyo kando na mwanahabari pia napenda mziki sana, sana sana, kusikiza mziki, kuandika nyimbo, kuimba napenda sana. Na vile vile uigizaji napenda sana. Kwa hivyo ningekuwa na muda wa ziada ningekuwa nikifanya hayo mawili, kuendelea kuandika nyimbo au kuigiza. Asante sana kwa safari ambayo umeandamana nami tangu nilipoingia katika wanahabari hadi sasa. Tuendelee kutimiza yote ambayo unayataka wewe. Mimi ni sauti yako na nitakupatia sauti kuuliza maswali unayoyataka na kupata majibu ambayo una haki ya kuyapata kutoka kwa viongozi wako. Wengi huwa wananiuliza kwa nini kila wakati natabasamu, kila wakati napenda kucheka. Unajua kuna wengi upande mmoja, wengi wanadhania kwamba news na lazima uketi pale na suti yako, ukuwe serious. Mimi si nasema kwamba hiyo si personality yangu. Mimi ni mtu napenda kuwa na furaha kila wakati, kwa sababu furaha ndio hunipatia motisha. Kisha upande mwingine sijui unapitia nini katika maisha yako. Wewe binafsi hujanikosea, wewe binafsi hatujaonana. Kwa hivyo sasa nikija nimenuna, sasa wewe umenifanyia nini? Unaona? Kwa hivyo kuwa na tabasamu nadhani inapunguzia mwingine matatizo labda ambayo huwa anayapitia. Alafu nadhani inanipatia urahisi wa kufanya kile nakifanya. Nadhani labda tabasamu yangu pia inaniondolea shyness. Mimi ni mtu ambaye naona soni sana, lakini sasa nikitabasamu inanipatia utulivu, na pia si eti tabasamu yangu ni mbaya sana, sio? Mara nyingi utaenda hotelini, barabarani, unakutana na mtu anakuhug. Yaani inaonekana ni kama mtu ambaye anakujua, mmejuana miaka mingi, lakini ni kitu ambacho nimekizoea. Sasa ukija unisalimie, hey, sasa ukoaje? Naona kweli haunijui, lakini unaona kama unanijua, lakini na mimi nitajifanya kwamba nakujua. Kwa hivyo tutasalimiana, na mambo yanapita, kwa sababu sipendi ionekane kwamba naanza kujionyesha, wewe unijui mimi ni nani. Mimi ni mtu ambaye tu ukitaka tucheke tutacheka, tutasalimiana, tutazungumza, na vitu kama hivyo. Alafu kisha maisha yangu yakaja yakabadilika baada ya kuapishwa kwa Kananu, baada ya kuapishwa kwa Martha Koome. Nikipita kule nje, kwanza kuna wakati nilipita airport, nikapeana kitambulisho. Hey, wewe ni sister ya mheshimiwa, pita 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 pita. Nikasema, Okay, sawa. Alafu kisha nikisoma habari, wakati wote nikisoma taarifa kuhusu Martha Koome, kila mtu anauliza, unasoma story ya sister yako na furaha. Sasa kila mtu amesema kwamba Martha Koome ni sister yangu. Kwa hivyo ni mambo ambayo huwa tunayapitia wakati wote, na ndio maisha. Na wakati wangu wa ziada, wakati ambapo siko katika chumba cha habari, napenda sana kupika. Kupika, kupika, kupika. Napenda, mi najua kwamba naweza kujiita YouTube baker ama YouTube chef, kwa sababu naangalia pale recipe alafu na bake keki, queen cake, vitu vyote, mapochopocho yote huwa natafuta recipe alafu napika. Alafu upande mwingine napenda pia kusafiri, na mahala ambapo napenda kwenda sana ni katika park. Nazuru park sana, nikitangamana na wanyama, kuangalia mandhari yalivyo, huwa inanipa raha sana sana.